Hii sijui ulikuwa unaifahamu, lakini pengine utakuwa ulikuwa huifahamu kabisa. Naomba nikujuze kiungo wa klabu ya Young Africans Mudathir Yahya leo baada ya kushinda mabao mawili dhidi ya KMC FC amefanikiwa kuwa mchezaji wa tatu kuwa na magoli mengi ndani ya klabu ya Young Africans, huku wachezaji ambao wako juu zaidi pale Young Africans kuwa na magoli mengi, nafasi ya kwanza inashikiliwa na Stephane Aziz Ki ambaye yeye ana magoli 10, lakini pia Max Nzengeli yeye ambaye ana magoli 8. Sasa anakuja kushikilia nafasi ya tatu akiwa na orodha ya magoli 7. Lakini vile vile pia nikukumbushe tu kwamba baada ya hapo amekuja kukimbizana pia na orodha ya wafungaji wa ligi kuu NBC, ambapo ngoja nikusomee listi uweze kuona namna ambavyo ameupiga mwingi, namna ambavyo amepambana kwa muda mchache mpaka kuanza kuwakamata. Of course yes. Nafasi ya kwanza kwa orodha ya wafungaji wa ligi kuu ya NBC msimu huu inashikiliwa na Stephane Aziz Ki ambaye ana magoli 10, lakini pia nafasi ya pili inashikiliwa na Jean Baleke ambaye ana magoli 8, lakini pia Faisal Salum yeye ambaye ana magoli 8 pia, Max Nzengeli akiwa na magoli 8, Prince Dube kutoka ndani ya klabu ya Azam FC yeye ana mabao 7, lakini pia Waziri Junior ana mabao 7. Mudathir Yahya naye pia ambaye leo ameingia wavuni mara mbili dhidi ya KMC anafanikiwa kufikisha magoli 7 naye pia, lakini pia vile vile Tchakei pia naye ana magoli 6. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo mwamba ameupiga mwingi. Kwa hiyo kilichosababisha tu awe chini kwa orodha hii ni kwa sababu tu pengine kwa vigezo vya hapa na pale, kwa sababu ukiangalia hapa tofauti ni mabao mawili tu kufikia nafasi ya kwanza, ambapo Stephane Aziz Ki anashikilia nafasi ya kwanza akiwa na mabao 10. Wengi wametoa comment nyingi kuhusiana na Mudathir kwa sababu namna gani ambavyo ni kama alikuwa hayupo kwenye fomu ya kufunga funga, lakini umeona namna ambavyo amewakuta watu washashinda mabao, lakini kakimbizana mpaka saizi ana mabao 7. Of course ni hakika anastahili kupigiwa makofi mengi na pongezi nyingi kwa hiki ambacho anakifanya. Amekuwa ni mkali kweli kweli, amekuwa ni nyota tishio kwa upande wa viungo ndani ya ligi kuu ya NBC. Tumsubirie kimataifa napo pengine huenda akafanya makubwa zaidi, lakini hiyo nimekuletea tu uweze kuifahamu kwamba bwana leo baada ya kuingia nyavuni au wavuni Mudathir Yahya mtoto kutoka pale Zanzibar ambaye anaitumikia klabu ya Young Africans kuingia nyavuni mara mbili, basi imemfanya kuingia kwenye listi ya wachezaji watatu wenye magoli mengi pale ndani ya Young Africans akishikilia nafasi ya tatu, lakini pia kwa upande wa huku akiendelea kufanya vizuri kuchuana na wachezaji ambao walikuwa washamtangulia kwa mabao mengi. Sasa imagine ni kiungo lakini pia kiungo pia naye huyo huyo wa Young Africans anaongoza Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo sijui tusemeje sasa hawa washambuliaji hapa namzungumzia Prince Dube pamoja na Jean Baleke walikuwa wapi na Waziri Junior?